Kitu cha kwanza tunashukuru sana kwamba tumekuwa na programu ambayo imeelekezwa na kusisitizwa na kiongozi wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tupunguze msongamano katika majiji. Moja ya eneo ambalo limepewa kipaumbele sana kupunguza msongamano ni jiji la Dar es Salaam. Na katika kufanya hivyo, jiji la Dar es Salaam tumekuwa na programu hii ya magari ya kwenda kasi, magari ya mwendo kasi BRT. Na tayari BRT ya kutoka airport kwenda Gongo la Mboto na airport kwenda katikati ya mji inaendelea kujengwa na iko katika ukamilifu wake wa zaidi ya asilimia 70. Leo inaanza kutuokoa kwa maana ya kwamba inakwenda kuwa ni barabara itakayotumika wakati wa ugeni huu ili kupisha watumiaji wengine wa barabara watumie zile za pembeni. Kwa hiyo hawatabugudhiwa. Wananchi wanaotumia barabara za pembeni wataendelea na maisha yao kama kawaida, na hii barabara ya mwendokasi ndio itakayokuwa barabara itakayochukua misafara mbalimbali ya viongozi. Na moja ya maelekezo ilikuwa ni kuhakikisha Dar es Salaam na majiji mengine tunayoondoa kwenye giza. Ukipita hivi sasa utaweza kuona barabara kubwa kama hii hapa inavyopendeza. Tunawapongeza sana watendaji wetu wote wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS, lakini naomba nitumie fursa hii pia vile vile niwapongeze na viongozi wa mkoa wakiongozwa na mkuu wa mkoa Comrade Chalamila na timu zake wote wamesimamia. Barabara ni safi na sasa hivi taa zinawaka zote, na maelekezo yetu tuziondoe kabisa. Tulitoa maelekezo tuondoe barabarani taa zote zinazotumia umeme wa TANESCO. Tunataka umeme wa TANESCO ukatumika katika majumba, ukatumika katika viwanda kwa ajili ya uzalishaji. Barabarani humu msisitizo wangu na timu zangu wizarani ni kutumia taa za sola ambazo tunaona hizo gharama yake hata za kuiendesha ni rahisi na hazipati msukosuko sana wakati umeme ukiwaka, umeme ukizimika, hazipati sana msukosuko. Kwa hivyo tuna furaha kubwa sana kuona kuwa kazi hiyo inaenda vizuri na inaonyesha mafanikio makubwa sana.